Raston kwa ajili ya utambulisho na mengineyo. Asante. Karibu Raston.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni furaha iliyoje kukutana siku kama ya leo. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa kila mmoja wetu ambaye kwa namna moja ama nyingine ameweza kujinyima nafasi nyumbani hatimaye kuja kujumuika na sisi. Kwetu tunahesabu ni upendo wa hali ya juu, kwa sababu sio kila mtu ambaye alipata aliko ambaye amejisikia kujumuika pamoja na sisi. Tuwashukuru, na kwa lugha ya watoto wa mjini wanasema tunawapa maua yenu. Jamani, jipigieni makofi basi. Asante. Utambulisho tutaanza kwa kuwatambua wageni tofauti tofauti ambao wameweza kufika siku ya leo hapa, lakini pia tutakwenda kuwatambua wenyeji wetu ambao wamefanya zoezi hili liwepo hapa. Kwa nafasi ya pekee kabisa, ukiitwa simama tu sehemu ulipo, tupungie mkono, watu wakupe maua yako, alafu utarudi kukaa nafasi yako. Anyway, kwa upekee kabisa na kwa nafasi ya kwanza kabisa nitamuinua mtu ambaye tunamuita ni mlezi wa vijana, kiongozi ambaye kila alipofika aliacha alama, na sisi kama vijana tukaona sio poa tuweze kufanya hafla hii fupi bila uwepo wake. Si mwingine ni aliyekuwa waziri wa vijana na sanaa na michezo, Mheshimiwa Steven Balezi. Simama utusalimie. Jamani, makofi mengi kwa kiongozi wetu, makofi mengi sana. Ni mtu muhimu sana katika maendeleo ya kila tunachokiona hapa, wasanii, watangazaji, lakini pia mchezo wa mpira wa miguu. Basi kwa nafasi ya pekee ni muinue kama yupo Dogo Zuu, kama ameweza kupata nafasi ya kujumuika pamoja na sisi asimame alipo atusalimie. Hajafika. Nimuinue pia sister yetu mmoja anaitwa Feti, kama yupo, hajafika. Kuna mwingine sijamuona hapa. Kwa nafasi ya pekee kabisa namuinua mtani wangu namuita Olovi Chai, simama watu wakuone. Asante sana kiongozi, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Yes. Kwa nafasi, kwa heshima na taazima, namuinua mtu anaitwa Stafa mwigizaji, simama utusalimie, karibu sana. Star Kid kama yupo tafadhali simama. Hayupo. KD Mnyama hajafika, wapo location ya watu. Nimwite mtu mmoja anaitwa Kibu, kama yupo asimame atusalimie. Tulitakiwa tuwe na mtu anaitwa Elocho Daniel, lakini amewakilishwa na mtu mmoja hivi anaitwa Mwaju. Jamani, simama tukuone, simama tukuone. Haya, tumpe maua yake. Ya. Nichukue nafasi ya kumwinua mwigizaji bora wa kike Nyarugusu, Maua Tausi maarufu kama Mama Elocho. Yes. Ishara kama yupo simama. Obedi kama yupo pia asimame. Kuna mtu mmoja hapa ni muhimu sana, kama tumeweza kuona vipaji mbalimbali vya waigizaji, Amehusika kuwasuka waigizaji wengi sana, si mwingine Kibengo Juma Uncle G, naomba usimame tukuone. Yeah. Huyo ni director wa madirector Nyarugusu. Kama mnaona waigizaji wengi sana wamepita kwenye mkono wa huyo bwana. Nimwinue Sauti ya Mayai, the most talented vocalist Berde Machine, naomba usimame tukuone ndugu yangu. Kuna mtu mmoja anaitwa Rama, kama yupo asimame tumuone, hajafika. Kuna mtu mmoja anaitwa Gisele, hajafika. Yeah. Kuna kichwa kingine hapa nimekutana na jina lake hapa. Makameramani wote tunawaona hapa wamepita kwenye mkono wake. Elman Pro. Elman Pro ametoka. Yes. Kuna mtu mmoja ameturusha hapa, ameturusha vya kutosha. DJ Kabaisa, hem simama watu wakuone rafiki yangu Kabaisa on the 1 and 2. Kuna mtu mmoja anaitwa Apolina, hayupo. Yes. Namuinua mtu mmoja anaitwa Mama Julie, kama yupo asimame tumuone. Jamani, tumpe maua yake. Upande wangu wa kuume, kama mnamuona binti pale, huyo ndo mama yake mzazi, amekuja kushuhudia kipaji cha mtoto wake. Vipaji adimu sana vya watangazaji kwa watoto, pia yupo. Yeah. Tunaendelea. Linda kama yupo naomba asimame. Hayupo. Mwasiti baby, naomba usimame watu wakuone tafadhali. Namuinua mtu mmoja hivi anaitwa Mzaliwa Musa, naomba usimame tukuone. Good, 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 good. Naomba usimame tukuone. Ono Queen kama yupo asimame nimuone. Mary kama yupo asimame tumuone. Mamu Utamu ndo tumezoea kumuita lakini hajafika. Kuna mtu mmoja hivi da, hapa tuna majuli wawili jamani. Juli wa upande huu asimame tumuone. Hayupo. Namuita mtu mmoja anaitwa Dani Thomas asimame popote alipo tumuone. Welcome bro, karibu sana. Kuna jamaa yangu mwingine anaitwa Peace Kasmo, kama yupo asimame tumuone, asante sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Rashidi Zedon, hebu inua mkono tu hata kama una kamera. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Yes, kuna mtu mmoja anaitwa Vicky, kama yupo asimame. Mustafa. Wow. Karibu sana. Taratibu, taratibu, taratibu. Asante. Jamani, niliobahatika kuwapata kwenye pepa langu ndo hawa. Wengine wote tunakaribishwa sana kwa moyo mkunjufu. Lakini pia wageni lazima tufahamu wenyeji wetu. Wenyeji wetu ambao tumeshirikiana nao katika siku ya leo. Leo ni siku ya uzinduzi wa kampuni ya Kasa Company Corporation ambayo ina vitengo vitatu.
Kuna lebo ya mziki inaitwa The White Classic, nafikiri mmeshawaona wamepita hapa, lakini baadaye watasimama mmoja mmoja tukiwahitaji. Tuna studio ya kutengeneza muziki The Kasa Production, lakini pia tuna kitengo cha utangazaji ambacho kinaitwa KASACO TV. Kampuni hii imeanzishwa na mtu mmoja anaitwa Kashindi Sangani Baba Feza. Huyu ndo founder and CEO, yupo Marekani pamoja na ubavu wake wa kushoto Sangani Fikiri. Kwa Tanzania au Afrika kuna mtu ambaye anatusimamia, tumezoea kumuita country director, si mwingine Le Grand Prêtre Bougie Rouge, 100 ans de pouvoir. Simama wa kuone kiongozi. Jamani, huyo ndo mwakilishi wa Kasa Company kwa upande wa Afrika. Kwenye swala la utengenezaji wa muziki, unasikia muziki mpaka unapenda. Nimwinue Magic Fingers, Timo Touches, simama wa kuone. Yeah, huyo ni mwalimu wa walimu kwenye masuala ya production ya muziki. Maproducer wote mnaowajua wamepitia mkono wake huyo. Kwa hiyo ni genius na nusu. Lakini anashirikiana na mtu mmoja anaitwa Maps OG, sijui yupo hivi. Oya, kaenda wapi huyu kijana? Basi poa. Tulisema awali kwamba kuna lebo ya muziki. Lebo ya muziki ambayo ametoka kuperform hapa The White Classic. Kwa nafasi ya pekee ni muinue Mr. Edward, simame watu wa mpeni maua yake. Yeah. Huyu ndo managing director wa The White Classic. Kuna mmoja kati ya waimbaji matata sana, Magic Voice, Eric Tokos, simama watu wakuone ndugu yangu. Chucks Wizi. Wow. Power Commando. Hey, Power Commando. KT. Mr. T. Yeah. Katika marapa ambao mpaka mwaka unaisha kuna marapa wengine watafunga ofisi udogo ndo atawakimbiza kambini. Jogo. Aya. Hiyo ndo lebo nzima ya The White Classic ambao wamebahatika kuwepo kwa sasa hivi kwenye lebo, na kwa namna yote ile wanajitahidi kukutengeneza. Jamaa yangu mmoja hivi, Ushi Gang, simama tukuone mzee baba, simama, simama, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sema neno.
Jamani, hamjambo, mnapendeza sana, ila kitu kimoja ambacho nataka kiongelee, tayari nishatambulishwa kwa majina, naitwa Ushindi maarufu kama Ushi Gang. Mimi ni mtangazaji wa KASACO TV. Naomba niwakaribishe, karibuni sana na asante kwa kutusapoti katika jioni ya leo au mchana wa leo. Ila kitu kimoja ambacho naweza nikawaomba ambacho itakuwa kama ni sapoti kubwa sana kwa upande wetu kama wana KASACO TV, usikose kusubscribe na like pamoja na comment katika channel yetu ya KASACO TV, au vipi? Asante na karibuni sana.
Yeah. Basi ngoja nimlete mtu mmoja hapa, Julie, karibu.
Za saizi jamani, mimi kwa majina naitwa Julien Munga, mimi ni mwana KASACO TV. Nawakaribisha jamani.
Sauti ya mayai eh? Haya bwana, ngoja nimlete kwenu kodi namba 26 Alex Ali Mjumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Okay, bana, mimi kwa majina naitwa Alex Ali 26. Yaani ukiniita 26 inakuwa ni unyama, ni 5 kama tatu. Niseme tu asanteni na karibuni nyote mlioko hapa.
Yeah, the managing director official Roykan _255. Karibu kwa neno. Karibu, karibu jamani, karibu, karibu, karibu. Haya. Amewakaribisha jamani na anawapenda. Amewakaribisha na anawapenda sana. Yeah. Mimi kwa majina naitwa, na majina mengi lakini nafahamika kwa jina la Raston 4G, the MVP. Maana yake the most valuable presenter. Ukipenda niite mme wa mtu, utakuwa umeua kabisa. Yes, jamani niwashukuru kwa utulivu na usikivu wenu. Niweze kurudisha kijiti kwa MC kwa ajili ya ratiba zingine zinazoendelea. Asanteni and welcome.
Tatizo tu la kiufundi, ila tujumuike kwa pamoja. Tukimtoa nani Raston, anakuja The White Classic kwa ajili ya wimbo mmoja, alafu kitoka hapo tunakwenda kama hivi. The White jiandaeni. The White jiandaeni. Akitoka The White anakuja Founder TZ kwa ajili ya ngoma moja na mengine yatafuata. The White nadhani mpo ready. Ha, mambo hajanoga. DJ, naamini kila kitu kiko sawa. Wapi Mariam? Namuona mama fulani hivi bimdasha amenoga kinyama. MC mama apige makofi watu. Hajataja jamani, jamani, jamani. Huyo hapa ni mke wa mtu. Mariam. Bwana ni hatari. Shamra shamra. Amsha amsha mpaka sielewi. Hasa bwana. DJ, wakati tunapambia huku endelea kuseti mipango. Hasa. Ni hatari. Huyu jamaa. Uso mchiriko, acha ushamba.
Noma Serna.
Kwanza wananchi ubunifu kazi ndio halali yao, upumbavu hakuna, ile ile ndo njia yao. Mashamushamu
Noma Serna.
Sapoti yenu jamani, inahitajika. Ingia YouTube research KASACO TV unayo.
TV mama, KASAKO TV baba. Ale KASAKO tunatuweza sana kwenye game bana, tunaga mpinzani, hatunaga ubaguzi wa rangi, kabila, wote tunaishi. Tushikamane jamani, sawa, wote tuwe pamoja, sawa, kwa upendo na amani, sawa. KASAKO TV namba moja mkoani Kigoma. Ndio Chama cha Mapinduzi nakuja kugundua wasiotaka maendeleo ya KASAKO watangoja sana. Wanafiki wasiotaka maendeleo ya KASAKO watasema sana, tutazidi kusonga mbele. Bila kumsahau PDG Kashindi Chile Baba Feza.
Ewe KASAKO tumeanza, TV yetu namba moja. Wale wapenzi wa movie karibuni sana, si tupo KASAKO. Kama ni stori za maana utapata sana, karibu KASAKO. Kazi mbele mbele kuna kulala, KASAKO tupo juu, tutaji ufala. Macho mbele mbele kuna kuchoka, KASAKO tupo fiti, yani fiti kabisa. Rastoni. Wasana Kashindi